Every successful man there is a painful story. Kila mtu unayemuona tajiri leo aliyeendelea, nyuma yake kuna story ngumu iliyowahi kumuumiza kwenye maisha yake. Alijinyima, alidhalilika, alivaa vibaya, lakini alikuwa na malengo. Sasa leo vijana wengi, mtu anapata 10,000 alafu anakwenda kuonga 9,000. Huwezi kutoboa brother, maisha yako yote utabakia uko hapo hapo. Kwa hiyo lazima uangalie wapi unakwenda kutumia ile pesa yako. Pale unapoenda kutumia ndio kipato chako kinakuwa na baraka. Unakwenda kutumia kwa nani? Yaani wewe unamuonga mwanamke 9,000, kipato chako 10,000, baba yako kule kijijini hela kula hana. Wewe utakuwa na baraka kwenye maisha yako? Mama yako kanga ya kuvaa hana, kanga yake mbovu matundu matundu. Wewe unakwenda kuonga 9,000, kipato chako 10,000, wewe utakuwa na baraka? Sawa. Leo kijana wa Kiislamu anaamka saa 4 asubuhi. Kijana wa Kiislamu anaamka saa 6. Huwezi kuwa na baraka kwenye kipato chako, huwezi. Yaani peace of mind. Na chanzo cha kwanza cha uchumi kinaanzia asubuhi kwenye kuamka. Unaamka saa ngapi? Nimewahi kusoma mwandishi mmoja wa vitabu aitwa Robin Sharma. Ameandika vitabu vingi sana. The Monk Who Sold His Ferrari, The Leader Who Had No Title, Who Will Cry When You Die. Lakini kuna kitabu kakiandika kinaitwa The 5 AM Club. Siri za kuamka mapema. Kuna baraka kubwa inapatikana kwenye kuamka mapema. Abdurrahman bin Auf alikuwa anaamka saa 10:30. Kwanza anaanza kusali sunna, adhkari, anaswali alfajiri, baada ya kumaliza anaingia sokoni. Wewe unaamka saa ngapi? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema albaraka fil bukuri, baraka zinapatikana alfajiri, asubuhi mapema. Na hadithi nyingine katika riwaya imekuja, Mtume anaombea ummati wake, Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu bariki ummati wangu mapema alfajiri. Wewe unaamka saa ngapi?